Mr. Machiri, mambo vipi?
Eh bwana poa, niambie ndugu yangu.
Bwana fresh.
Kama kawaida.
Nakuona una furaha na inasababishwa na nini?
Sana yani sana. Hii inasababishwa na uwepo wa kikosi chetu kilichokuwa bora, uwepo wa viongozi wetu waliokuwa bora, uwepo wa benchi la ufundi liliokuwa bora, uwepo wa mashabiki na wanachama waliokuwa bora wanaojua itikadi, mila, desturi za mpira wa miguu. Ni watu ambao mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wamefundishwa namna gani mpira unataka, namna gani mnatakiwa mkiwa uwanjani mlete kitu gani ili muongee na wachezaji wanapokuwa uwanjani. Yote kwa yote mimi niseme tu, man yashkuru kalilla hata kathira jidda, asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi kushukuru. Ili ilikuwa ni bonanza tu. Umeona mwalimu alichokifanya. Kuna watu kama kina Zoa Pacome wamekaa nje leo, lakini yote kwa yote ni kwamba mbinu ya kiufundi imeenda kutendeka hapo ndani. Mbinu ya kiufundi tunasema mwalimu amewapa watu kitu kidogo tu wakionyeshe kwa mashabiki ili wajue timu yao iko namna gani, lakini mbinu zile za kwenda kumuua mtu tarehe 16 mwalimu kaziweka pembeni. Yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, niwashukuru mashabiki wote ambao wamekuja ndani ya huu uwanja. Ni mashabiki wamejitokeza kwa wingi, nguvu ya mashabiki, nguvu ya msemaji wetu Ali Shaban Kamwe, nguvu ya mainfluencers wa Yanga, namna uwanja ulivyojaa leo. Mimi kama Machiri Yanga nimefurahi, nimefarijika. Nipeleke shukrani za dhati kabisa kwa mashabiki wote Tanzania nzima, kote duniani wanaoipenda Dar es Salaam Young Africans kwa kuujaza huu uwanja na wengine mpaka kukaa kwenye ngazi, wengine kusimama kule juu. Mimi niseme kitu kimoja, hii sio nguvu tu ya mashabiki memba ambao sisi akina Machiri, akina Godi Yanga, akina Mwalimu Yanga, wale ma-influencers wa Yanga, ma-influencers wa klabu ya Yanga ambao tunaaminiwa na viongozi. Sio sisi peke yetu, ni wao kutuheshimu, wao kutuheshimisha. Baada ya kukabidhiwa hii mechi, tunatakiwa viongozi walituambia ma-influencer muhakikishe uwanja unafanya nini, unajaa. Tulichokifanya ni kwenda kufanya maagizo, kufuata maagizo ya viongozi wetu na kuhakikisha mashabiki wanaujaza uwanja. Leo tumeshuhudia uwanja umejaa, watu wameshuhudia wachezaji wao. Tumemuona Mohamed Doumbia. Mimi nikwambie kitu kimoja, yule Mohamed Doumbia unavyomuona ni Iniesta mtupu. Yaani Mohamed Doumbia unavyomuona ni Iniesta mtupu. Tofauti yao ni ngozi tu. Yaani kwamba ukichukua ngozi ya mzungu ukiibandika kwa Mohamed Doumbia ni Iniesta mtupu, ambaye mimi ninavyoona, mimi Machiri Yanga nasema hivi, Mohamed Doumbia anakuja kuubaka mpira wa Tanzania. Yaani Mohamed Doumbia kwa uwezo aliokuwa nao ni mchezaji ambaye anatakiwa aende akacheze Ujerumani, akacheze Ufaransa, aende akacheze Hispania kwa wazungu. Yaani ukimkabidhi tu ngozi nyeupe pap, yule ni Iniesta mtupu. Kwa hapa Tanzania mimi ninavyomuona, kwa vilabu vyetu vya Tanzania anakuja kuubaka mpira wa Tanzania. Bonge la mchezaji mwanangu.
Tumeona performance ya kikosi cha kwanza, lakini baadaye half time wakaingia karibia wachezaji 9. Wawili ndio kabaki uwanjani. Utofauti ulikuwaje kikosi cha kwanza na kile kikosi cha kilichobadilishwa half time?
Binafsi niseme kitu kimoja, unajua watu wanatofautiana viwango, lakini yani engineer alichokifanya sio kusajili tu wachezaji wenye viwango, ameenda kuchukua wachezaji wote. Ukiangalia 24, 25 waliosajiliwa na Yanga ni watu wenye talent, waliozaliwa na talent ya kutosha. Binafsi mimi niseme kitu kimoja, wa kwanza walioanza walicheza vizuri na wa pili walicheza vizuri, lakini kuuliza swali, unajua kwa nini profesa amekaa nje? Njoo niulize tarehe 15.
Asante.